Aha, mzee baba. Inakuwaje? Wapi hiyo mzee?
Na naingia koko hapo.
Unaingia wapi? Ah, twenzetu tu kama vipi?
Eh?
Twenzetu kama mimi naelekea huko huko. Inakuwaje?
Fresh vipi?
Kama kawa, kama kawa. Ah, nimekuona hapo mwanangu nikasema huyu baba atakuwa aendi koko huyu.
Tunaenda kidogo kwa ajili ya kupoteza mawazo.
Kurukaruka fulani uongo.
Mm.
Hatari sana. Mambo yanaendaje?
Ah, mambo tunaendelea kama kawaida.
Kama kawa. Sawa sawa, unajua pale parefu mwanangu, lakini unajua au ukitoka pale hapa mpaka pale unaweza ukatumia kama dakika ngapi?
Kwa mguu sijawahi kutembea, maana kuna mashikaji zangu wamesema anakuja, afu wao wanatoka karibu, mimi nimetoka mbali.
Eh.
Kwa hiyo ni mama wao wanatoka Makumbusho.
Wao wanatokea wapi? Ah, Makumbusho.
Na wao walikuwa kazini Makumbusho. Sasa nimempigia simu, mimi niko nyumbani, kwamba oya tuingie.
Ah.
Kwa
Yeah, kweli.
sasa wenyewe tukiaga pale tunanyoosha mguu tu,
Yeah, pale mbona fasta tu mwanangu, mara moja tu.
tunanyoosha mguu ingia huko.
Yeah, kabisa kabisa. Lakini mishe inaendaje?
Da, tunaenda kwa kubangaiza bangaiza.
Hivyo hivyo tuna fight uongo. Cha msingi mambo yaende, au sio baba?
Tunafai
Yeah, hiyo ndio jambo la msingi.
tupatia kula, tukilipa na kodi
Eh, baba na kodi mwanangu hapo unakuwa ndo uzazi zaidi.
tushamaliza.
Ah, kweli kweli kweli. Kabisa kabisa. Ako, ila wewe unakaa maeneo gani?
Mimi nakaa kwa Mtogole.
Ah, kwa Mtogole.
Eh,
Ah, sawa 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 sawa. Sawa sawa. Unajua sometime unapokuwa na kwenye mihangaiko yetu hii,
mm,
si unajua tena si vijana.
ndio.
Kwa hiyo sometime unashangaa mara umeopoa pisi na nini. Si unajua?
Ya, ndio, ndio,
Lakini sasa jana ndugu yangu kuna pisi moja nilikuwa nimeiopoa, lakini sasa ile pisi bwana, katika harakati, si unajua si vijana, unashangaa inatakiwa utumie zana na vitu kama hivyo.
ndio.
Sasa ile natoa zana, nikashangaa imekataa.
Kata.
Kwamba hamna mimi bwana zinaniumiza hizo, si nini, mimi naona tu kama vipi tu bora twende kavu. Sasa hapo mimi sijui, sitaki kukuambia kilichotokea hapo. Lakini kwa mfano kama ni wewe, yani pisi kali umeiopoa pisi umeielewa, alafu ndio inakuletea swaga kama hizo.
Ah, mi bana naenda. Bana hivyo hivyo.
Unaichapa tu hivyo hivyo. Kwa nini?
Ah, kwa sababu zana sometimes si katika kule Uswahilini tuna zama zetu na kauli zetu Uswahilini kwamba uweze ukafanya mapenzi umevaa kinga ukawa unajifanya mwenyewe.
Eh. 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 Ah.
Kwa sababu ya mila zetu sisi hivyo, yani unatafuta mtu anakwambia mimi siwezi kujifanya mwenyewe, yani ujue akakataa kuvaa kinga.
Yeah. Kweli?
Kwamba
Kwa unakuta baadhi ya watu, yani inamaanisha kwa mfano kama ni wewe, yani hiyo ni kama mila yenu kabisa.
yani kama si kama mila yetu kwamba tunajua kabisa hapa direct hapa kuvaa kinga hapa mimi hapa anataka mna atakayemdaka.
Yeah. Yeah. Ah, okay. Sasa mwanangu mimi nilikaza, nikamwambia bwana mimi siwezi kunani, siwezi kufanya hicho kitu na nini na nini.
Ndio.
Lakini da sema sasa kuhusiana sana masuala ya afya na nini inakuwaje sasa hiyo? Kwa mfano sasa kama ni wewe yani hiyo unasema unapiga kavu kavu.
Ah, swala la afya hapo tena.
Si unajua tena kuna ma HIV na nini?
Mungu mwenyewe anasaidia.
Kweli?
Mungu mwenyewe anasaidia. Maana tukichukulia uhalisia kusema kuvaa kinga ndo kujiepusha, labda kuepusha mimba, sio kuepusha ukimwi.
Mm. Kwa nini?
Kondomu ina matundu ambayo yanaweza kapita kitu chenye ukubwa 0.8 na ukimwi, kirusi cha ukimwi kina ukubwa 0.4.
Mm. Mm.
Kwa yaani kwamba inaweza ukavaa kinga na pia bado ukapata.
Sure. Yeah.
Kuna mwaka mmoja South Africa alikuwa anaongoza sana kutumia kinga, ila pia ndo nchi iliyokaa inaongoza kwa maambukizi mengi.
Mm. Yeah. Kwa maambukizi. Okay.
Yaani kinga zinatumika ila bado maambukizi ya hapo ya kwa hali ya juu.
Maambukizi yapo.
Kwa hiyo yani ndo tunapofika wakati da tunasema toda tumwachie Mungu mwenyewe.
Sasa hapo inatakiwa labda ufanyaje? Let's say labda umeamua bwana mimi nisitumie kinga na nini, inatakiwa at least ufanyaje? Umwandae mtu vizuri yule mtu Wako vizuri ama au tufanyaje?
Ya, yani hapo unamwandaa, yani unamwandaa, unahakikisha kwanza yeye aanze kutoa vitu.
Eh, yeah. Vitu gani?
Yani kuna uteute fulani.
Ah,
Sawa, eh?
eh, yeah.
Ukishaweka, akishatoa lazima tu pale
Ah, kwa hiyo kitu cha kwanza lazima uhakikishe kabisa kwamba ameanza yeah, okay.
kwamba ukiweka kuna viutelezi kwamba na unapoweka, maana sisi wala wenyewe tuna kauli zetu.
Ah,
Sasa sijajua kama hujaelewa utaniambia, nitakutafsiria.
yeah. Yeah.
Mwarabu wa kwanza huwaga achelewi.
Yeah, sasa hiyo iko wazi hiyo. Hiyo iko wazi.
Ehe, Mwarabu wa kwanza achelewi, ila pia huwezi ukakaa deka ndani ya dakika 15 ambapo hajasimama tena.
Yeah.
Lazima atakaposimama kule bado kuna hali ya utelezi.
Yeah, okay. Yeah, ute fulani.
Kwa hiyo pale utakapotaka kumtafuta wa pili na watatu, ukiona hali ya kuwa kama kunaanza kuwa kukavu, itabidi
Yeah. Yeah. Inabidi ustop hapo.
yani ustop afu uanze tena
Uanze at least kumwandaa na upya tena. Ah, okay.
upya tena. Na kutoka pale maji na sabuni unasafisha ume wako, ukitoka pale ingia hivi, maisha yanaenda.
Yeah. Yeah, okay. Yeah. Ah, see, ndugu yangu hapo umenipatia, kuna elimu umenipatia nzito. Japokuwa mimi jana niliamua nimtupe, nikasema bwana ise mimi bwana kama wewe hutaki masuala ya condom na nini, mimi bwana nakuacha. Of course ilikabidi tu to stay to spend hiyo time night fresh, lakini sikuweza kumfanyia nani.